CCM Taifa Tanzania Bara Stephen Wasira ainadi ilani ya CCM katika majimbo ya mkoa wa Iringa, huku akiwasihi wananchi kuchagua wagombea wa CCM Oktoba 29. Na katika michezo, timu ya riadha ya kanda ya Ngome yaendelea kung'ara kwenye mashindano ya majeshi yanayoendelea kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, bila shaka hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya asubuhi njema. Mimi ni Salma Shabani, karibu tuanze na habari za kitaifa na baadaye michezo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Tanzania Bara Stephen Wasira amesema Watanzania wana sababu ya msingi ya kuichagua CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 miongoni mwa vyama vingi vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huo kutokana na kuisimamia vizuri serikali katika utekelezaji wa ilani yake ambao umeleta tija kwenye kila sekta ikiwemo sekta za afya, elimu na kilimo. Stephen Wasira amesema hayo wakati akizindua mikutano ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa majimbo ya Kalenga na Iringa mjini. Clement Sanga ana undani wa taarifa hii.
Amesema ilani ya CCM ya mwaka 2025-2030 imegusa mambo mengi katika jamii. Kwa mfano, kwa uhalisia katika kilimo peke yake, serikali itakayoundwa na chama hicho endapo kitapata ridhaa itakwenda kuanzisha vituo vya zana za kilimo.
Lakini vile vile tunajua kwamba kilimo hakiwezekani kwa kutegemea mvua peke yake, kwa sababu kuna matatizo ya tabia nchi ambayo yanafanya mvua haijulikani inakuja lini. Tunataka kuanzisha vituo vya zana za kilimo vya matrekta ili wakulima wapate mahali pa kukodi kwa gharama nafuu, waweze kulima kiangazi, na mvua ikinyesha wanapanda, wanakimbizana nayo. Hapo vipi?
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasini kwa upande wake amewataka wana Iringa na wana CCM kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kukichagua chama hicho kutokana na jinsi miradi mingi ya maendeleo ilivyotekelezwa.
Tulikubaliana wana Iringa, wana CCM na wananchi kwa ujumla, shukurani yetu kubwa kwa Dr. Samia ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mkubwa. Madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wapate ushindi, wabunge wote wa CCM kwenye mkoa wetu wapate ushindi, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan apate kura nyingi sana mpaka zifanyeje? Mpaka zimwagike.
Ile ni kukuhakikishia tu kwa mila na desturi za watu wa huku Kalenga, hawa watu hawajawahi kuisaliti Chama cha Mapinduzi, na kwa mila na desturi za watu wa huku wakishasema CCM ni kweli CCM.
Mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Kalenga naye akawa na haya ya kuzungumza.
Katika jimbo la Kalenga ambapo wewe leo umetukabidhi hizi ilani, ilani ya kitaifa, ilani ya mkoa, sisi tutakwenda kusimamia kwa ukamilifu katika mambo ambayo umezungumza, mengine umezungumzia upungufu wa maji, lakini katika jimbo la Kalenga tayari tuna miradi 9 ambayo tumeipanga, ambapo mara tu baada ya kuhapa tutaanza kuitekeleza.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Ally Hapi amewataka wanachama wa chama hicho mkoani Tanga kupitia jumuiya zake kuendelea kuzitafuta kura za kishindo za Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wa nafasi ya urais wa bunge na madiwani katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Ameeleza hayo wakati wa mkutano na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Tanga, huku akiitaka jumuiya ya wazazi kufanya kazi ya kuhamasisha wananchi wote kujitokeza kupiga kura kwa kupeana majukumu wao kwa wao katika kuwafikia wapiga kura kwenye maeneo yao.
Hii raha mnayoiona huko mnatamba nayo ni kwa sababu chama chetu kinaheshimika kwa kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia, na chama kinaendelea kuaminiwa na wananchi, kinashinda. Kwa hiyo swala la kutafuta kura za CCM liwe ni swala la kufa na kupona, na tusibweteke.
Tusipofanya kazi ya kuwahamasisha watu wetu wakapige kura, inawezekana tukapoteza mashabiki na wakereketwa wetu Oktoba 29.
Katika hatua nyingine, pia akapokea salamu za Wanatanga kutokana na kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi katika ilani ya mwaka 2020-2025.
Sisi wazazi tunakuomba hivi, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Tanga ni ya CCM na Wanatanga ni CCM na kura zote za kwake.
Naamini tutaenda kusimamia vipaumbele vya maslahi ya Tanga na watu wa Tanga. Yaani tuseme Oktoba tunatiki.
Na hapa ahadi za ushindi kwa Chama cha Mapinduzi zikatolewa ili kuzidi kuwaletea Watanzania maendeleo.
Kazi iliyopo ni moja tu, kutafuta kura au ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tutakwenda kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda mafiga matatu: rais, mbunge na madiwani.
Chama chetu kinakubalika na umma, ndio maana kinaendelea kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiona sehemu yoyote chama hiki kimeshindwa, ujue umoja wa wanachama umetetereka.
Mkoa wa Tanga una jumla ya wananchi 1,600,000 walioandikishwa kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Walimu wa shule za msingi nchini wametakiwa kubadili mbinu zao za ufundishaji kwa kusisitiza mafunzo kwa vitendo badala ya kutegemea nadharia pekee ili kuwajengea wanafunzi uwezo wa kujiamini, ubunifu na uelewa wa kina wa masomo. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dodoma katika hafla ya kufunga mafunzo ya kujengeana uwezo katika ufundishaji kwa walimu kutoka mikoa ya Dodoma, Singida na Arusha, mkurugenzi wa elimu kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema mpango wa serikali ni kuhakikisha watoto wadogo mpaka kufikia darasa la 3 wawe na uelewa wa kujua kusoma na kuandika.
Tutahakikisha kwamba mkazo unatiwa zaidi katika kuwawezesha walimu kutengeneza zana rahisi. Tumejengeana uwezo namna ya kutengeneza zana rahisi katika mazingira ya kawaida ambazo zinaweza zikatumiwa na walimu na walezi kuwajengea uwezo watoto wetu wa umri wa kuanza elimu ya awali, namna nzuri ya kutambua irabu, kutambua herufi mwambatano na kutambua konsonanti na mwishowe kutambua namba rahisi.
Aidha, wazazi nao wakakumbushwa kusimamia malezi ya watoto.
Tunakokwenda sasa, inatakiwa jinsi zote hizi zishikamane katika malezi na makuzi ya watoto. Yaani whether we like or not, lazima pawe na ushikamani wa karibu kati ya baba, mama.
Changamoto ambazo tuliona kupitia kwa walimu mbalimbali ni kwamba una walimu ambao wamesoma vyuo vya zamani na waliosoma vyuo vya sasa, kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo tukaona wote tuwaite pamoja ili yule aliyosoma vyuo vya zamani aweze kutoa alichonacho na huyu aliyesoma kwenye vyuo vya sasa waweze kutoa walivyonavyo.
Baadhi ya walimu wakaeleza namna watakavyotumia maarifa hayo katika ufundishaji.
Huwa tunafundisha kwa kutumia vitabu, tunachora herufi katika kadi, lakini hapa nimeweza kupata zana ambazo ni za kugusa kwa kutumia za namba na za konsonanti au za herufi.
Mwanafunzi anapokuwa anafundishwa, tunaamini kwamba na yeye anayo akili yake. Sasa tunakwenda kuendeleza ile aliyonayo katika kumfanya aweze kujitegemea.
Programu Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto imekuwa chachu katika kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anaanza safari yake ya elimu akiwa na misingi thabiti, huku walimu wakihimizwa kutekeleza mafunzo kwa vitendo ili kuendana na dira ya taifa ya kutoa elimu bora kwa wote. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC imetoa elimu kwa vijiji vinavyozungukwa na mgodi wa uchimbaji wa madini ya urani katika mto Mkuju, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma kuhusu madhara ya mazingira pamoja na uchukuaji wa tahadhari katika zoezi la uchimbaji wa urani ili kuhakikisha jamii haiathiriki na mradi huo pindi utakapoanza. Ditha Nyoni ana taarifa zaidi kutoka mkoani Ruvuma.
Akitoa elimu ya mazingira na afya kwa viongozi wa vijiji vya Mtonya, Mandela, Likuyu, Seka, Maganga, kaimu mkurugenzi wa NEMC Jamali Mbaruti amesema ni utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa taasisi ambazo ziko chini ya ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha uchimbaji wa madini hayo unafuata sheria za kimataifa za uhifadhi wa mazingira.
Viko vijiji vitatu ambavyo vinazunguka mgodi ambavyo tumetembelea na kukutana na viongozi wa vijiji kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na masuala ya mazingira pamoja na uchukuaji wa tahadhari katika zoezi zima la uchimbaji wa madini haya ya urani.
Ziara yetu hii imeweza kutusaidia vile vile kuona masuala mazima ya miundombinu ya mazingira, wamejipanga vipi wenzetu wa Mantra endapo wataanza uzalishaji mkubwa, na ni katika maeneo mbalimbali, maeneo ambayo wataweza kuhifadhi mchanga ambao utakuwa umeshachenjuliwa, ambao kwa kiasi fulani unaweza kuwa umebakiwa na madini ya uranium ambayo yanaweza kuleta changamoto kwa mazingira na afya ya jamii.
Kwa upande wa meneja mradi kutoka kampuni ya Matra Tanzania Limited ambayo imepewa jukumu la kuchimba urani, Beria Vasta amesema wameanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo utunzaji wa mazingira ili uchimbaji uwe salama kwa jamii, huku baadhi ya wananchi wakaeleza namna watakavyonufaika na fursa.
First of all, produce uranium in a safe, in environmentally friendly and in a cost-effective manner in future. And from a company or investors' perspective,
Kunufaika na huu mgodi kulingana na ongezeko ambalo litakalokuwa limeongezeka hapa watu.
Julai 30, 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliandika historia kubwa nchini baada ya kuzindua kiwanda cha majaribio cha uchenjuaji madini ya urani katika mto Mkuju. Kutoka Ruvuma, Ditanyuni, Channel 10.
Katika kuongeza tija ya uzalishaji, uchakataji na usindikaji, wakulima mazao ya viungo nchini wamejengewa uwezo wa kuongeza thamani mazao wanayozalisha kwa kuzingatia viwango na ubora unaotakiwa ili waweze kukidhi ushindani wa masoko ya ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi na Rosie Chapewa.
Mpango wa maendeleo ya shoroba za kilimo Tanzania AGCOT umewajengea uwezo wakulima wa viungo kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na baadhi ya wakulima kutoka mikoa ya Morogoro na Tanga. Hii yote inafanyika ili kuongeza uchumi wa mkulima.
Hii itawasaidia wao kuongeza kipato zaidi na kukuza chumi za familia zao. Lakini pia moja ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata siku ya leo ni wakulima wameweza pia kujengewa uwezo katika masuala mazima ya uzalishaji wa mazao haya ya viungo kwa kuzingatia viwango na ubora unaotakiwa.
Katika mpango huu wa kuwajengea uwezo wakulima wa viungo, wadau mbalimbali wameshiriki na kueleza baadhi ya changamoto ambazo wanadhani ni muhimu zikatafutiwa ufumbuzi. Wakati huo wakulima wakifurahia na uwezeshaji huo na kwamba mafunzo hayo yamekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza uelewa kuhusu usindikaji bora.
Bado ule ubora wa mazao, especially ya mazao ya viungo, ule tunaoutaka bado hatujaupata. Kwa nini? Mfano kwamba kuna wakulima ambao wanavuna mazao yakiwa bado hayajakomaa.
Kwa mfano, kuchakata mazao ninayoyalima hususan pilipili manga ama karafuu na mdalasini ili niweze kuuza kwa bei kubwa zaidi soko la ndani na soko la nje.
Mafunzo hayo yamefanyika jijini Mbeya katika kiwanda cha usindikaji wa mazao ya chakula ambapo wakulima wamepata nafasi ya kujifunza shughuli zinazofanyika ndani ya kiwanda hicho ikiwemo usindikaji wa mazao ya aina mbalimbali. Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosie Chapewa.
Shirika la Reli Tanzania limeingia ushirikiano katika huduma za usafirishaji wa abiria na kampuni ya Faima General Supply Limited ambayo imepewa jukumu la kusafirisha abiria kutoka stesheni za SGR Dodoma na Morogoro kuanzia Septemba 15 mwaka huu. Anaarifu Witness Ngalawa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa kurugenzi maendeleo ya biashara TRC Frederick Masawe amesema ushirikiano huu ni mwendelezo wa kufungua fursa na ubia kati ya sekta ya umma na binafsi kwa manufaa ya wananchi na maendeleo ya taifa. Huku mkurugenzi wa kampuni ya Faima General Supply Limited akibainisha sababu za kufanya safari katika stesheni za SGR za Dodoma na Morogoro sambamba na kutoa ajira kwa vijana takribani 61.
Tunaamini hatua hii itachangia na kuchochea maendeleo ya biashara na uchumi wa maeneo husika. Aidha, huduma hii maarufu kwa lugha ya Kiingereza shuttle ni ushahidi wa fursa zitokanazo na uwekezaji wa serikali kupitia mradi wa SGR ambao sio tu unarahisisha safari za abiria na mizigo bali pia unafungua milango kwa wadau binafsi kuwekeza katika sekta ya usafirishaji.
Kwa nini hatujaweka Dar es Salaam? Tumeweka mikoa mingine ya Morogoro na Dodoma. Dar es Salaam kwa sababu tayari kuna usafiri rafiki uko tayari, kuna BRT na iko karibu na vituo viko karibu na station. Kwa hiyo wananchi watatumia BRT na pia na viunga, kwa sababu mazingira ya Dar es Salaam, kwa sababu BRT ipo, itafanya kazi BRT na pia BRT wana mabasi ya kutosha.
Naye msemaji wa kampuni ya mabasi ya Faima amesema wamejipanga kutoa huduma bora, salama na uhakika wa safari kwa kuwa na ratiba rafiki zinazolingana na muda wa kuwasili na kuondoka kwa treni za SGR, hivyo kumrahisishia abiria mwenendo wa safari.
Hii itarahisisha hata kama mtu hafahamu eneo kabisa. Bahati nzuri wahudumu wetu wamepata mafunzo katika chuo cha kiserikali, watakuwa na huduma rafiki, lakini pia mabasi haya yatasaidia sana usalama, hasa kwa ambao hawafahamu, na pia kuwa na uhakika wa safari.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA imetoa muda wa siku 28 kwa wadaiwa wa madeni ya kodi za pango na malimbikizo kwa wadaiwa ambao wapo kwenye maeneo ya majengo ambayo yamepangishwa kwa nchi nzima. Taarifa zaidi na Juma Mohamed.
Akizungumza na waandishi wa habari, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania Daudi Kandoro ameeleza hayo wakati wa kutoa taarifa ya hali wanayopitia kwa sasa kwa wapangaji sambamba na miradi mbalimbali mipya, ambapo ameweka wazi kuwa hakutakuwa na muda wa nyongeza baada ya Septemba 30 kwa ambao watashindwa kulipa madeni hayo na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Kuwatangazia wapangaji wetu wote wa nyumba za kuishi, za biashara pamoja na wale waliopanga katika maeneo yetu ambayo wana madeni ya kodi ya pango na malimbikizo ya nyuma kulipa madeni hayo hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka huu. Baada ya muda huo kuisha, TBA itafanya zoezi la kuwaondoa wadaiwa wote kwenye nyumba na kwenye maeneo ambayo tumewapangisha nchi nzima. Wadaiwa ambao hawatalipa madeni hayo ndani ya muda uliotolewa wataondolewa kwenye nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania na maeneo waliopangishwa pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Hizo haya madeni ya kodi ya pango kwa wingi zaidi hapo katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Katika portfolio ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA tuna idadi kubwa nyingi zaidi ya nyumba katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Dodoma, na hii ndiyo mikoa ambayo pia vile vile inaongoza kwa kuwa na haya madeni ya kodi ya pango.
Katika hatua nyingine, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania Kandoro ameeleza miradi ambayo inatekelezwa na wakala hao kupitia ruzuku na hatua iliyofikia kwa sasa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kuna ujenzi wa majengo kwa ajili ya kupangisha watumishi wa umma ambao unaendelea sasa hivi. Magomeni tunaendelea na ujenzi kwa kupata fedha za ruzuku, lakini kupitia vyanzo vya ndani Wakala wa Majengo Tanzania umeendelea kuwa ukijenga katika maeneo mbalimbali.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10.
Zaidi ya miti 3,000 imepandwa katika bonde la Mto Mara, huku wakazi wanaotumia bonde hilo kwa shughuli za kilimo pamoja na malisho wakiomba serikali kuwatengea maeneo maalum ya malisho na mabwawa ya kunyweshea mifugo ili kujiepusha na uchafuzi wa mto huo. Musa Makali anaripoti kutoka mkoani Mara.
Hifadhi Mto Mara, linda uhai ni kauli mbiu inayoendana na shughuli za upandaji miti katika kando ya Mto Mara, na wakazi wa kijiji hiki cha Kirumi wanaoishi kando na mto huu wao wanaiomba serikali kuweka miundombinu itakayosaidia kuachana uvunjaji wa sheria katika eneo hili.
Naomba serikali itutengee maeneo tengefu ambayo mifugo inaweza kwenda kunywesha maji, kwa sababu pale mifugo inapokuja kunywesha maji kwenye eneo hili la Mto Mara, sehemu ambapo tumehifadhi miti yetu, Miti yetu inaweza kukanyagwa na mifugo na pia isiweze kuendelea kukua.
Lakini zilikuwa hazijaweza kuonyesha kwamba mita 60 inafikia wapi. Kwa hiyo kwa leo kama hili tukio lilivyofanyika, mojawapo tumeonyesha mita 60 kwa kupima, kuweka beacon, inamsaidia mwananchi moja kwa moja kujua kwamba kumbe hili eneo ni sahihi kutokulitumia kwa sababu limetengwa.
Kwamba tayari kuna miti lakini bado kuna vigingi ambavyo vinaashiria kwamba sasa unaruhusiwa kuanzia hapa kwenda huku na huku kwenda huku kushoto, kwa maana kando kando ya mto huruhusiwi kufanya shughuli zako za kibinadamu.
Daktari Renatus Shinu ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, na hapa anaweka wazi mikakati inayotekelezwa kudhibiti uharibifu wa mto Mara.
Tunaharibu kingo, lakini pia tunayachafua maji yetu kwa mmomonyoko wa ardhi ambapo mchanga unaingia kwenye maji. Kwa hiyo ndio maana tumeweka mipaka ya kuonyesha kwamba at least sasa ndani ya mita 60 tuache kufanya shughuli za kibinadamu na shughuli ziweze kufanyika nje ya mita 60. Kwa hiyo tumeweka mipaka kwa maana ya vigingi ambao tumevisimika kwenye eneo hili hapa.
Butiama Bi Tekla Mkuchika mara baada ya zoezi la upandaji miti kukamilika, maagizo anayatoa.
Halmashauri ihakikishe miti hii tunayopandwa leo inatunzwa na kulindwa wakati wote ili ikue. Lakini pili, naomba kuagiza wananchi wanaolima ndani ya hifadhi ya bonde hili waache kufanya hivyo mara moja.
Pamoja na mambo mengine, wananchi wameiomba serikali kuangalia namna ya kuwatafutia maeneo mbadala ya malisho na pamoja na kunyosha mifugo yao ili kuhakikisha wanaepukana na vitendo vya kuingiza mifugo katika maeneo haya ambayo yanapita kando na mto Mara. Kutoka hapa wilayani Butiama mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Wakulima wa mazao ya ufuta, mbaazi na dengu wanaunda chama cha msingi cha ushirika cha Kwadelo AMCOS wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma wamesema mfumo wa stakabadhi za ghala na minada ya kidijitali umepunguza kwa kiasi kikubwa gharama za usafirishaji wa mazao yao kutoka kijijini kwenda mjini. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka mkoani Manyara inafafanua zaidi.
Wakulima hao wamesema kuwa kabla ya kuanzishwa kwa mfumo huo wa stakabadhi za ghala na kusimamia mazao yao na Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA, walilazimika kusafirisha mazao yao hadi jijini Dodoma kwa ajili ya kuuza, hali ambayo iliongeza gharama kubwa ya usafiri na muda na kupelekea kuuza mazao hayo kwa bei ya hasara.
Tunalima ufuta, tunalima mbaazi, tunalima na alizeti, kila kitu hapa tunalima, lakini kupeleka kwetu kusafirisha mpaka tukapate hela ilikuwa unachukua siku kama 15 20. Na huu mfumo umetusaidia sisi tunapata hela hapa hapa. Hatupati gharama ya kwenda ya kupeleka Dodoma. Unataka ulipie upakizi na gari uilipie ile hilo hilo gunia la kwako. Unalilipia kutoka hapa mpaka Dodoma na unalipakia na kwenda kushusha, unalipia sisi kama wakulima.
Tumeona mafanikio makubwa ndani ya ukulima wetu au wakulima wetu, urahisi wa kupata usafirishaji wa kupeleka mbali na kuuzia hapa hapa nyumbani na wanapata mafanikio yao.
Kuachana kabla ya mfumo haujatengenezwa na serikali, miaka ya nyuma ukisafirisha mazao yako unakumbana na changamoto hata za kuibiwa hela, lakini kwa sasa hivi unapata hela yako keshi hapa hapa nyumbani.
Kwa upande wake, meneja wa ghala Aquilina Bahati amesema wanaendelea na zoezi la kuweka zao la mbaazi ghalani huku wakihakikisha mazao hayo yanakwenda kwenye masoko ya kimataifa yakiwa masafi.
Huwa tunazingatia usafi na hicho kitu ambacho ni kitu ambacho tumekuwa tukiwaelimisha sana, kwa sababu sisi tunauza ubora. Au ufuta kuwa ni msafi ndo mnunuzi anavyolipa hela nzuri. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa hiyo elimu, nadhani tumefanikiwa kwa sababu hakuna mnunuzi yeyote ambaye amenunua hapa mazao ameleta hiyo changamoto kwamba mzigo umekuwa ni mchafu au ni mzigo ambao haujakauka.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Na katika michezo, mtazamaji, timu ya kanda ya Ngome katika mashindano ya majeshi yanayoendelea visiwani Zanzibar imeng'ara kwenye mchezo wa riadha baada ya wakimbiaji wa timu hiyo kuendelea kushikilia uongozi katika mchezo huo uliofanyika katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ni baadhi ya wanariadha wakishiriki mashindano ya mita 2000, 5000 kwa wanaume na mita 10,000 kwa wanawake. Wakizungumza mara baada ya mbio hizo, wanariadha hao wamesema mashindano hayo yamekuwa na msisimko mkubwa kutokana na maandalizi ya ushindani kutoka kila upande.
Ni mshindi wa mita 5000, jana nilishinda, nilikuwa nafasi ya kwanza, na leo nilikimbia relay mita 400 mshindi wa kwanza, Na mita 10,000 mshindi wa kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hizi position, na pia napenda kumshukuru mkuu wa majeshi na waandaaji wa haya mashindano. Kwa ujumla sisi Ngome tunaongoza kwa medali.
Wetu wa kanda kwa kututrain vizuri na kutuweza kutuchunga vizuri na kutuhifadhi vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi huu.
Mwamuzi wa mchezo wa riadha akizungumza kwa niaba ya waamuzi wenzake amesema mashindano ya mara hii yamekuwa na ushindani na kuwafanya waamuzi kuwa makini.
Michezo kwa ujumla imeenda vizuri, kama mnavyoona wachezaji hapa wanajiandaa, haki inatendeka, ingawa zipo changamoto ni za kawaida tu, lakini kwa kweli waamuzi wanajitahidi kutenda haki na wachezaji wanajitahidi kwa mujibu wa uwezo wao. Kweli michezo hii mwaka huu imekuwa ni mikubwa, imefana sana kwa sababu upinzani umeongezeka. Michezo imekuwa ni mikubwa sana.
Mbali na hayo, pia waamuzi hao wamependekeza kuongezwa kwa baadhi ya michezo hasa kwenye upande wa riadha.
Ushauri wangu kwa michezo ya mwakani, michezo hii ya BAMATA, kwa sababu michezo hii inaunganisha michezo yote. Tungeongeza wigo ama wingi wa michezo ya riadha. Kwa mfano, tungeongeza high jump, long jump, triple jump na michezo mingine ambayo imeachwa.
Mashindano hayo ya riadha yamefanyika katika kiwanja cha Amani na kanda ya Ngome ikionekana kung'ara katika mbio hizo. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Na hiyo ndio tamati ya sehemu ya kwanza ya kipindi cha Asubuhi Njema. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwa ajili ya sehemu ya pili.